Haya.
Malayi.
Haya.
Baba. Bolakho likhuwa.
Bunge la wananchi oye!
Oye.
Oi.
Bunge la wananchi oye!
Oye.
Mwanamke oye!
Oye, oye, mwanamke.
Mwanamke.
Mwanamke oye!
Oye, oye, mwanamke.
Mwanamke.
Mwanamke tunampenda sana.
Mwanamke ni mtamu.
Mwanamke.
Mwanamke ni mrembo.
Sasa mwanamke ni Barasa nomba wina?
Mwanamke. Fardosa. Fardosa Barasa.
Ya, asante sana Bunge la Wananchi Western Edition. Nawashukuru sana kwa maoni yenu. Mimi naitwa John Yeswa kutoka Mumias East na nataka kuongelea hii mambo ya msiba tumekuwa nayo juzi ya Mheshimiwa Right Honorable Raila Odinga.
Ya baba.
Wakati walikuwa wamepeleka mwili for public viewing katika uwanja wa Kasarani, kuna wananchi wamepoteza maisha yao. Sasa nataka kuuliza serikali iko na mpango gani kwa hizo familia ambazo zimepoteza wapendwa wao, kwa sababu maisha ya mtoto, ya tajiri, ya maskini, yote ni maisha. Na nani alipatiana fursa ya askari kuanza kulipua marisasi kwa waombolezaji? Hiyo ni unafiki, na tunaomba ya kwamba serikali iingilie kati, isaidie hizo familia.
Yes.
Jambo la pili ni kwamba kuna watu wengine wanasema oh, Raila amekufia India, wengine wanasema oh, walileta jeneza bure, Raila alikuwa living role. Sasa serikali pia lazima ijitokeze iseme ya kwamba kiongozi wetu alikufia wapi, sababu sasa inaonekana ni kama tunaishi kwa serikali ya uongo, unafiki, ukora.
Wapi? Ukora.
Tunataka kujua nini Raila Amolo
Raila Amolo.
Baba alikufia wapi?
Odinga alikufia India ama alikufia Kenya?
Ama Kenya.
Tunataka kujua. Na kama kweli alikufia India, mbona JSU walikuwa wana guard ile funeral home hata kabla watangaze kwamba Raila amekufa? Mwisho nataka kuongea kwa ODM, chama ya ODM. Chama ya ODM kiongozi wake wakati ameenda, hiyo ni mpango wa Mungu. Lakini tunataka kuambia kwamba msiguze mtoto wetu Edwin Sifuna. Sifuna ndio msemaji wa chama.
Chama.
Kulingana na sheria ya chama, yeye ndio msemaji wa hiyo chama.
Spokesman.
Hatutaki mwaguze hata kidogo. Mkiguza Sifuna, chama imekufa. Hapa Kakamega ofisi zenu za nini ODM zote hatutahitaji. Na nataka kuambia Sifuna, kama kweli utafukuzwa, shikana na Babu Owino, form chama, tengenezeni chama.
Anatembea.
Tunataka kuingia kwa hiyo chama, tunataka kuregister kwa hiyo chama, tunataka viongozi wengi vijana watoke katika hiyo chama. Nyinyi ndio tunaona ni viongozi wetu wa kesho ambao watatusaidia. Hao wengine wanaangalia tumbo zao. Sasa niwaulize wana bunge. Sasa mtu kama Oburu Odinga na hii miaka yake yote anaweza kuwa kiongozi wa ODM?
Hapo
Ah.
Anasema ndio youth leader, yeye ndio youth leader.
nako. Miaka 90.
Ako na hiyo nguvu ya kuendesha
Gen Z leader.
Youth leader.
chama?
Hey.
Hawezi.
Hakuna.
Tunapinga hiyo kabisa, tunapinga na tunapinga. Na Gladys Wanga juzi amesema hataki kuona viongozi wengine wakienda Bondo kulia mwenzao. Tunamwambia we are Kenyan citizen, na mwananchi wa Kenya ako na rights, uhuru wa kuenda mahali
Huru.
Mahali popote.
popote, akitaka anunue huko shamba, akitaka afanye nini, bora akuwa anafanya kitu ya
Pote kwa matanga nini?
Pia Farouk.
haki.
Ya lali.
Na Farouk Kibet bwana, usituzoee. We ni shemeji yetu bwana, usituzoee. Hauwezi chukua bibi huku na kila saa pia unakuja utakojolea bwana kwa in-laws wako bwana.
Wahwe.
Mother-in-law eh.
Tunakuambia ukome na ukome kabisa.
Nakae kwao.
Asanteni sana.
Orio muno papa.
Wananchi oye!
Oye.
Oi.
Wanabunge oye!
Oye.
Wanabunge power!
Power.
Power.
Wanabunge power!
Power.
Power.
Asanteni sana.
Orio.
Asanteni sana.
Orio muno mheshimiwa kunikumbusha nani, kunikumbusha mambo ya Farouk Kibet. Farouk Kibet. Huyu jamaa huo unapitia wapi kukuja Kakamega? Farouk Kibet Umeoa huku na sisi hatukutaki huku. Kaa kwa serikali, umepewa nini matunda kunini, unatuibia kule pesa. Tuibie kule pesa Farouk Kibet, acha mambo ya Malava nini constituency. Malava constituency iko na wananchi na Malava constituency ndio inaenda kuamua ni nani atakuwa mbunge katika eneo bunge la Malava.
Malava.
Sio wewe Farouk Kibet kila time mlibusiere wakhetsa Malava.
Kwenda kuamua.
Malava.
Farouk Kibet, tafadhali don't do that.
Wakule hiyo pesa.
Na Mheshimiwa Farouk Kibet, kama utaendelea hivi utaona kitu hujaiona. Sisi wakwe wako ni watu utaona kitu hujaiona.
Takusalamia tu. Salamu tu.
Tutakusalamia.
Wewe wacha wana Malava wachague kiongozi wao wanataka nini awatumikie.
Kidogo tu. Mwenye wanataka.
Sio wewe ukuje pale kila siku asubuhi, mchana, jioni uko pale. Na ndege inaweka mafuta, pilot analipwa, ndege inakuwa high every day, ati pesa inatoka kwa serikali inalipa nini, inalipa nini? Wewe unakuja Malava kila siku kukaa kule Malava kutuambia hatunataka Ndakwa sijui nani. Sisi wenyewe watu wa Malava tutachagua kiongozi tunataka kule Malava.
Wenyewe.
Kabisa.
Kitu kingine mheshimiwa tena amesema hapa kwamba serikali ilituficha baba Raila Amolo Odinga alikufia wapi. Mnatuma ndege bure na nini wanasiasa kule kwenda India kuenjoy lift. Watu wanaenjoy kwenda India, wenye hawajaienda India wanaenjoy kwenda India na kurudi Kenya. Mnadanganya ameenda kuleta baba Raila Amolo Odinga, mnakuja na sanduku ya shilingi 2000. Musalia Mudavadi ulichukua sanduku hapa Vihiga ya shilingi 2000 ukaenda nayo India, ukarudi mkabadilisha airport sanduku ya shilingi 2000 mmeweka ndani mwili ya baba. Musalia Mudavadi, shame on you, unachukua sanduku 2000 kwenda nayo India, mnarudi na una jam.
Niko na jambo bwana Spika. Mimi nashangaa. Hiyo sanduku ya shilingi 2000 ndio iliingia India. Na sanduku ya kimataifa ikaingia hapa Kenya. Bwana Spika, mimi najua kubadilisha maiti kutoka kwa sanduku moja kwenda kwa ingine mpaka wabadilishie kwa mochari. Mimi nataka kuuliza kutoka India mpaka JKIA walibadilisha kwa mochari gani? Ama kuna mochari juu ya hewa?
Hakuna.
Kuna
Kuna mochari walipeleka baba wakatoa kwa ile sanduku yenye walikuwa wamemuingiza nayo wakakuja wakambadilisha. Na Farouk Kibet, tena mimi nakupea onyo. Watu wa Malava ni watu ambao wanajielewa. Wewe umeoa Malava, umepewa mwanamke. Kila siku uko pale. Watu wa Malava mimi nataka kuadvise. Tafuteni ile kuku inaitwa ile kuku iko na manyoya imesimama kwa kile inaitwa ya makutusi.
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 Pikieni Farouk Kibet kuku ya makutusi
Aenda kabisa.
Aende kabisa.
na tena ikuwe nyalukosi, haina nini kwa shingo.
Haina mangozi kwa shingo hivi.
Hiyo Farouk Kibet akikula hiyo kuku hata ionekana tena Malava.
Ataenda kabisa. Hairudi huko.
Bwana Spika, mimi nataka kuuliza Mheshimiwa William Ruto. Kwani ni Wakale pekee ndio wamesoma hii Kenya yote?
Hakuna.
OCS kila mahali unaenda ni Mkale. OCPD kila mahali unaenda ni Mkale. Parastatal zote umeweka Wakale. Sasa Bwana Spika, mpaka ile kampuni ya kugamble ile ya Aviator.
Aviation nani ngoja.
Bwana Spika, hadi ni Mkale sasa hizi Aviator ujue ukikulwa ni Mkale anakula pesa yako sasa.
Mkala kula pesa ya aviation.
Kwani wewe umeweka kama ni Farouk umemweka banadanganya walio na maneno na maneno na maneno, lakini vitu zote unapeleka kwa Wakalenjin. Mudavadi, saa hizi cabinet reshuffle inakuja. Wetangula, Ruto anataka kubadilisha cabinet. Wewe umekaa tu, umepresent majina ngapi ya Waluhya huko? Unasema unataka kuwa deputy president 2032.
Sijui anafanya nini hapo.
Unafanya nini?
Unafanya nini?
Mudavadi, ni nani mmepresent majina ya nani ya Waluhya umepeleka huko?
Enda nyumbani.
Saa hizi Gideon Moi anapanga kuingia kwa cabinet. Winnie Odinga anapanga kuingia kwa cabinet.
What are you doing for us?
Na huku kwa Waluhya unapanga kuingiza nani? Wewe unajiita wewe ndio unajiita kingpin.
Unataka kutusaidia aje?
Wait nani?
Hey.
Wetangula.
Wetangula na Mudavadi malizeni mwende. Sisi tunasema natembea, natembea, natembea.
Tosha. Tosha. Tosha.
Tosha.
Asante sana Bwana Spika.
Tosha. Na salasi.
Mimi nataka mimi nitatoa muganga ataua Mudavadi na nani Wetangula. Mbona baba alikufa akaacha hawa jamaa? Angeenda nao.
Wangeenda na wote tuende tu wote.
Angeenda na baba, ungeenda na Mudavadi na Wetangula huko mbinguni. Na mimi nikikufa saa hii niende kule mbinguni nipate Wetangula na Mudavadi, narudi duniani. Kuna neno?